الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الشيخ الفوزان حفظه الله: باب في العيوب في النكاح. Mlango huu unaelezea aibu zilizo katika ndoa. Qala hafidhahu Allah: hunaka uyubun tuthbitu alkhiyara fi nikah, kuna aibu ambazo huthibitisha khiari katika ndoa, khiari ya kwamba yule mke au mume aendelee na ndoa yake au aichangue ndoa ile. Ndiyo kuna aibu tuthbitu alkhiyara fi nikah, ambazo huthibitisha khiari katika ndoa. Minha, katika aibu hizo, anna man wajadat zawjaha la yaqdiru ala alwati, ni kwamba mke aliyemkuta mumewe hawezi wati, hawezi kile kitendo cha ndoa, likaunihi inninan, kwa kuwa ni innin. Innin ndio yule mume ambaye hawezi kufanya kitendo kwa sababu ya udhaifu wa ile dhakari yake. Likaunihi inninan, kwa kuwa ni innin, au maqtu'a dhakar, au ni mwenye kukatwa ile dhakari yake. Hizi ni aibu zinaweza zikatokea kwa mume. Kwa hiyo mke akimpata mume wake yuko katika hali hiyo, falaha alfasxu, yajuzu kwa mke yule kuifasihi ile ndoa, kuichangua ile ndoa. Wa in idda'at annahu inninun fa aqarra bidhalik, akidai yule mke kwamba mume ni innin, ndio huyo hawezi kitendo kile cha ndoa kutokana na udhaifu wake wa ile dhakar au ugonjwa. Fa aqarra bidhalik, yule mume akakiri jambo hilo kwamba ni innin, ujila sana, atapewa muda mwaka mzima. Yule mume atapewa muda mwaka mzima kwa ajili ya matibabu, atafute matibabu ya udhaifu ule. Fa in watia fiha, akimwatii yule mke katika muda huo vizuri, wa illa, kama hakuweza, falaha alfasxu, yule mke yajuzu kwake kuifasihi ile ndoa, kuichangua ile ndoa. Anakwenda kwa kadhi na kueleza sababu huyu mume ni kadha kadha, kwa hiyo nataka uifasihi, uichangue ndoa yetu. Basi kadhi anathibitisha jambo lile, halafu anafasihi ile ndoa. Wa in wajada ar-rajulu fi zawjihi fi zawjatihi aiban yamna'u alwat'a, na mume akimpata mke wake na aibu inayozuia kumwatii, karataq, kama hiyo rataq, kishipa, wala yumkinu zawaluhu, na hiwezekani kuondoka kishipa hicho, falahu alfashu, huyu mume naye yajuzu kwake kuifasihi na kuichangua ndoa ile. Hii ni moja katika aibu nazo zinazotokea kwa baadhi ya wanawake. Inakuwa katika ile farji yake kuna kishipa ambacho mume hawezi kumuingilia au kufanya kitendo kile cha ndoa. Hii ni moja katika aibu. Kwa hiyo akimpata vile, na yeye naye yajuzu kuichangua ile ndoa yake. Wakadha man wajada minhuma fil akhari aiban mushtaraka, vile vile mwenye kupata katika hao wawili kwa mwingine aibu ambayo ni mushtarak, aibu inayoshirikiana baina ya mume na mke. Hizi zilizotajwa ni aibu ambazo zinamhusu mwanamume peke yake au aibu inayomhusu mwanamke peke yake. Kuna aibu ambazo ni mushtarak bainahuma, ni kwa mume na mke, zinaweza zikatokea kwa mume na mke.
Ndio hii wakadha man wajada minhuma fil akhari aiban mushtaraka, vile vile mwenye kupata katika hao wawili kwa mwingine aibu ambayo inashirikiana baina ya mume na mke, kalbasur, kama basur, maradhi yale ya bawasiri. Mke amempata mume ana hiyo basur. Waljunun, na wazimu. Wazimu pia ni maradhi yanaweza mushtarak baina ya mume na mke. Walbaras, na maradhi ya ukoma, mbalanga. Waljudham, na ukoma. Wa qara'i ras, na qara ile ya kichwa ile, kile kipara kile cha kichwa kinaweza katokea kwa wote. Wa bahari lfami, na harufu ya mdomo, inatokea ile aibu ya kwamba mdomo unatoa harufu. Haya ni maradhi yanaweza katokea kwa mume na mke. Falahu lkhiyaru, hapa mume ana khiari akikuta aibu hiyo moja katika hizi kwa yule mke, au mke naye ana khiari akikuta moja katika aibu hizi kwa mume. Lima fi dhalika minan nufra, kwa yaliyomo ndani yake katika nufra, kuchukia jambo hilo au maradhi hayo. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, kullu aibin yunaffiru ahada az-zawjayn min al-akhar, kila aibu ambayo humchukiza mmoja katika mume au ule mke kwa mwingine, wala yahsulu bihi maqsudu nikah, wala haipatikani kwa aibu hiyo makusudio ya ile ndoa. Yujibu alkhiyara, hiyo aibu hiyo inawajibisha khiyar. Kila aibu ambayo inasababisha mmoja wapo amchukie mwingine, wala yahsulu bihi maqsudu nikah, wala hayapatikani kwa aibu hiyo makusudio ya ile ndoa, hapo yujibu alkhiyar, aibu hiyo inawajibisha khiyari. Wa annahu aula min albay'i, na kwamba khiyari hapo ni aula kuliko bai'i, kuliko kuuza. Khiyari katika kuuza, kuna khiyarul majlis, kuna khiyaru sharti. Sasa hapa ikipatikana aibu ambayo inasababisha mmoja kumchukia mwingine, hapo aibu hiyo inawajibisha kwa huyu khiari kati ya kuivunja ndoa yake au kuendelea. Walau hadatha bi ahadi zawjaini aibun ba'da al-aqdi, lau ilitokea kwa mmoja wa mume au mke aibu baada ya ile akdi nikah. Haya yaliyosemwa huyu haya ni kwamba alimpata, alikuwa nayo maradhi hayo ya wazimu au maradhi hayo ya ukoma, alikuwa nayo kabla ya ndoa. Sasa imezuka aibu kwa mmoja katika mume na mke baada ya akdi, falil akhari alkhiyaru, pia kwa yule mwingine naye ana khiari kati ya kuendelea na ndoa yake au kuivunja ndoa yake. Wayathbutu alkhiyaru liman lam yarda bil aibi min az-zawjayn, wayathbutu alkhiyaru liman lam yarda bil aibi min az-zawjayn, inathibiti ile khiyar kwa yule asiyeridhia ile aibu katika mume na mke, wote wote inathibiti kwao khiari asipoiridhia ile aibu. Maana kuna mtu kuridhia aibu kwamba nitaishi naye hivi hivi kwa hii hali alionayo, nitaishi nayo hivyo hivyo. Sasa yule ambaye hakuridhia ile aibu alionayo mwenzake, huyu ndiyo khiari kwake inathubutu kwamba anaweza akaichangua ile ndoa. Walau kana bihi aibu mithluhu au mughayirun lahu, hata kama ana aibu kama hiyo au yenye kukhalifiana na hiyo, yajuzu kwake khiari, inathubutu ile khiari hata kama yeye ana aibu kama ile alionayo mwenzake, au mughayirun lahu, au yenye kukhalifiana na aibu hii, ana aibu nyingine, hivyo hivyo inathibiti ile khiari kwake, yajuzu kuichangua ndoa ile.
Lianna linsana la ya'nafu min aibi nafsihi, sababu mtu hachukii aibu ya nafsi yake, lakini aibu ya mwenzake anaweza akaichukia. Waman radhiya minhuma biaibi al-akhar, na mwenye kuridhia katika hao wawili akaridhia aibu ya mwenzake ya mwingine, bianqala, kwa kusema radhitu bihi, nairidhia, au wujida minhu dalilu ridha, au ilipatikana kwake dalili ya kuridhia, hajasema lakini dalili ya kuridhia imepatikana, maa ilmihi bil aibi, pamoja na kuijua hiyo aibu, fala khiyara lahu ba'da dhalik. Sasa hapo hapana khiari kwake baada ya hivyo, baada ya kusema kwamba mimi nimeridhia kwamba nitaishi naye hivi hivi. Akishasema hivyo, hapo sasa hakuna khiari tena ya kuja kuifasihi na kuichangua ndoa ile. Wa haithu yathbutu li ahadihima alkhiyar, na wakati inathibiti kwa mmoja wao khiari, fa innahu la yatimu illa inda alhakim, jambo hilo halitatimia isipokuwa kwa hakim. Jambo la khiari halitimii isipokuwa kwa hakim, si kwa mtu yoyote kwamba anamthibitishia una khiari ya kumwacha au kuendelea. Hii inatimia kwa hakim, kadhi, liannahu yahtaju ila ijtihadin wa nadhar, sababu jambo hili linahitajia ijtihadi na maoni. Fayafsakhuhu alhakimu bitalabi man lahu alkhiyar, ataichangua ile akdi ya nikah yule hakim kwa maombi ya huyu mwenye khiari, au ya'dhanu liman lahu alkhiyaru, au amuidhinishe huyu hakim yule mwenye khiari, fayafsahu, halafu anaichangua ile akdi. Kwa jambo la kufasikhi ndoa ni jambo linamhusu hakim, kadhi, ndiye anayepelekewa masala haya, yeye akaamua kuifasikhi au akaangalia kwanza na ijtihadi yake akaifasikhi ile ndoa. Kwa hiyo jambo la khiyar la yatimu illa inda alhakim, halitimii isipokuwa kwa hakim. Wa in tamma alfasakhu qabla ad-dukhul, ikitimia hiyo kufasikhi ndoa kabla ya kumuingilia huyu mume, kabla hajamuingilia yule mke, tayari ile ndoa ikafasikhiwa kutokana na aibu zilizotokea na nini, hakuwahi kumuingilia, ndoa ikafasikhiwa. Fala mahara laha, hana mahari huyu mke atakayopewa, sababu bado huyu hajamuingilia mume, hajamuingilia huyu mke, ikatokea hiyo aibu, ikachanguliwa ndoa ikavunjwa, hapo hatapewa mahari. Lianna alfasakha in kana minha, sababu ile fasakh ikiwa ni kutokana na huyu mke, faqad jaat alfurqatu min qibaliha, huu mfarakano umekuja kutokana na yeye mke, aibu yake. Kwa hiyo hatapewa mahari sababu ilikuwa ni kabla dukhul. Lianna alfasakha in kana minha faqad jaat alfurqatu min qibaliha, sababu ile fasakhi ilikuwa kutokana na aibu ya huyu mke, faqad jaat alfurqatu min qibaliha. Kwa hiyo furqa hii ya kuwachana imekuja kutokana na upande wa huyu mke. Wa in kana minhu, na ikiwa inatokana na mume ile sababu au ile aibu au ile fasakhi inatokana na mume, faqad dallasat alayhi alaiba, itakuwa huyu amefanya udanganyifu wa aibu kwa huyu mume. Fakana alfasxu bisababiha, ikawa ile kufasikhi ndoa ni kwa sababu wa huyu mke. Wa in kana minhu, ikiwa ile fasakh kuchangua ndoa imetokana na mume, faqad dallasat alayhi alaiba, huyu mke amefanya udanganyifu wa aibu kwa huyu mume. Fakana alfasxu bisababiha, ikawa ile kuchanguliwa ndoa ni kwa sababu ya huyu mke ndiye aliyefanya udanganyifu kwamba mume yuko kadha kadha kadha. Kwa hiyo kwa yote haya Ikiwa ni kabla dukhul, hana mahari yule mke. Wa in kana alfasakhu ba'da ad-dukhul, na ikiwa ile kuchangua ndoa ni baada ya kuingiliwa, mume alimwatii yule mke, halafu ndio ikatokea mambo hayo ya aibu na nini, falaha almahru almusamma fil aqdi, huyo mke ana mahari yale yaliyotajwa katika aqdi, atapewa mahari yale yale. Liannahu wajaba bil aqdi, sababu ya mahari yalipasa kwa sababu ya aqdi ile nikah, wastaqarra bidukhul, na yakatulizana kwa sababu ya mume kumuingilia yule mke. Fala yaskutu, hapa mahari hayataanguka, atapewa mahari yake kamili, sababu tayari akdi imetimia na alimuingilia mume, alimuingilia huyo mke. Wala yasihu tazwiju as-saghira walmajnuna walmamluka biman fihi aibun yuraddu bihi nikah, haitasihi kumwozesha mtoto mdogo na mwenda wazimu na mwenye kumilikiwa kumwozesha mume aliye na aibu, aibu ambayo yuraddu bihi nikah, ndoa inakataliwa kwa aibu hiyo. Wala yasihu tazwiju saghira walmajnuna walmamluka biman fihi aibun yuraddu bihi nikah, haisihi kumwozesha mtoto mdogo. Asaghira ni kabla albulugh, kabla hajabaleghe, miaka 9, miaka 8. Walmajnuna, na pia msichana mwenda wazimu. Walmamluka, na mwenye kumilikiwa, kumwozesha mwanamume mwenye aibu, aibu ambayo ndoa hukataliwa kwa aibu hiyo. Haisihi kumwozesha mtoto mwanamume huyo. Lianna waliyahunna la yanzuru lahunna illa bima fihi alhadh walmaslahatu lahunna, sababu walii wao, walii wa huyo mtoto mdogo na walii wa mwenda wazimu na mwenye kumilikiwa, walii wao haangalii kwao isipokuwa jambo ambalo lina manufaa na maslahi kwao. Yule mtoto mdogo yeye mwenyewe hajui maslahi yake yako vipi kwa mume yule anayeozeshwa akiwa bado ni mdogo, kabla albulugh. Baada ya kubale, mwanamke anajua maslahi yake kwamba huyu mume huyu yafaa nikae naye, pengine nitapata maslahi. Lakini akiwa ni mtoto bado, yule mke hajui maslahi hayo. Kwa hiyo yule mzazi hawezi akamwozesha mtoto wake mdogo ambaye hajabaleghe akamwozesha mume ambaye hana maslahi naye. Lazima huyu walii aangalie maslahi ya binti yake kwa yule mume atakayekumuozesha. Hii ni ikiwa ni mtoto bado yule mke hajajua maslahi ya nafsi yake. Wa illam ya'lam waliyuhunna bil'aib fasakha nikaha idha alima izalatan lidharari anhunna, asipojua yule walii wao aibu iliyo kwa mume. Wa illam ya'lam waliyuhunna bil'aibi fasakha nikaha idha alim, asipojua yule walii wao, walii wa yule mtoto mdogo na mwenda wazimu na huyo mwenye kumilikiwa, asipoijua ile aibu, ataifasihi ndoa akijua kama yule mume kumbe ana aibu fulani, hapo ana haki ya kufasikhi ile ndoa, izalatan lidharari anhunna, kwa kuwaondoshea madhara hawa, huyu mtoto mdogo na mwenda wazimu na huyu mwenye kumilikiwa. Hata mbakisha vile vile na mume yule mwenye aibu. Uislamu unaruhusu kuozesha mtoto kabla albulugh. Uislamu hatuingelii sheria za nchi, lakini Uislamu unaruhusu kumwozesha binti miaka 8, miaka 9 kabla albulugh, lakini kumuingilia inakuwa sasa baada albulugh, ndio anaingiliwa na mume, lakini kumwozesha yajuzu kabla albulugh. Mtume sallam alimuoa mama Aisha na miaka 6 kabla albulugh, halafu akamuingilia baada ya miaka 9. Kwa kuonesha Uislamu unajuzisha jambo hilo la kumuoa binti kabla ya kubale.
Kwa hiyo ndo anaelezea haya kwamba ikiwa mzazi wali atamuozesha binti yake kabla albulugh, aangalie maslahi ya huyu binti kwa yule mume, sio ampe tu. Kama mume ana aibu asiweze kumpa mtoto wake yule binti yake huyo. Wa idha radiyat alkabiratu alaqila majbuban au inninan lam yamna'ha waliyuha lianna alhaqqa fi alwat'i laha duna ghayriha. Wa idha radiyat alkabira alaqila, akiridhia mwanamke mkubwa mwenye akili, majbuban, mwenye kukatwa dhakari yake, au inninan, au huyo innin ambaye hawezi, lam yamnaha waliyuha, wali wake hata mkataza, ikiwa mwenyewe ameridhia. Huyu ni mkubwa si mtoto, huu tayari ni mkubwa, ana akili zake. Msichana ameambiwa kwamba huyu mume ana aibu kadhaa, akasema hivyo hivyo mimi namtaka hivyo hivyo. Ndio lam yamnaha waliyuha, wali wake hatamzuia kuolewa. Lianna alhaqa fil wat'i laha, sababu haki ya kuwatiiwa ni yake huyu mwanamke, huyu msichana mkubwa, duna ghairiha, kinyume cha mwingine. Akiridhia hivyo hivyo yule mume hawezi, huyu mke akaridhia hivyo hivyo, mzazi wake hatamkatalia, kwa sababu haki ya kuingiliwa ni yake yeye. Sababu yeye ndo mwenye haki ya kuingiliwa yule mke, ndiyo anayeona starehe na kutokuwa na starehe ni yeye. Kwa hiyo akiridhia, mzazi naye akiridhia, ataozeshwa. Idhni ya mzazi iko pale pale, idhni ya mzazi iko pale pale, kwamba yule baba naye ana haki kusema maadamu huwezi wewe, siwezi nikakupa binti yangu, sisi tutaka watoto, tutaka wajukuu, vipi nitakuozesha binti yangu hivi hivi tu, akupikie tu ule basi, mambo mengine atapata. Mzazi ana haki kukataa, kumkataa yule mume kama ndio hivyo, hali yake ndio hiyo. Sasa hata kama yule mke anamtaka, lakini mzazi bado ana haki ya kusema la, mimi sitoi idhini yangu kwa mume huyu ambaye ana aibu hii. Wa irradiyat bitazawuji min majnun, na akiridhia mwanamke kuolewa na mwanamume mwenda wazimu, wa majdhum, na mwenye ukoma, wa abras, na mwenye mbalanga, faliwaliha man'uha minhu, yajuzu kwa walii wake kumzuia, kumkatalia kuolewa na mume huyo. Akiridhia mwanamke kuolewa na mwenda wazimu, wa majdhum, na mwenye ukoma, wa abrasa, na mwenye mbalanga, faliwaliha man'uha minhu, yajuzu kwa walii wake kumkatalia mume huyo, lianna fi dhalika dararan yukhsha taaddihi ila alwalad, sababu katika jambo la kumwozesha huyo kuna madhara yanayoogopewa kumfikia mtoto au watoto watakaozaliwa. Yale maradhi yalionayo pengine yatawaambukiza watoto watakaozaliwa. Kwa hiyo hapo yule wali ana haki kumwambia la, hakuna ndoa hapo. Wafihi manqasatun ala ahliha, pia kuna upungufu kwa wale ahli wa huyu mke ikiwa watamkubalia. Vipi wamkubalia mume mwenda wazimu? Wamjua huyu mume ni mwenda wazimu, alafu wamuozeshe binti yao, itakuwa kuna upungufu kwa hawa mawalii wa huyu binti. Kwa hapo wana haki kukataa ndoa hiyo, kwamba hatuwezi kukuozesha, nenda katibiwe kwanza uwazimu wako. Allahu a'lam.